Karibu sana mwanamichezo na karibu tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Kama unavyojua, dirisha dogo la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara tayari limeshafungwa rasmi na limefungwa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023. Kuna baadhi ya klabu ambazo tayari zimeshaacha wachezaji wao na wakawasajili wachezaji wengine. Leo tunakuja kuizungumzia klabu ya Young Africans mara baada ya kufanya sajili za wachezaji watatu na golikipa mmoja. Na katika hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, kuna baadhi ya wachezaji ambao walitakiwa waachwe, na taarifa inasomeka kama ifuatavyo kumhusu mchezaji kiungo Gael Bigirimana ambaye alikuwa bado ana mkataba na klabu ya Young Africans, lakini imekuwa ni ngumu sana Young Africans kuendelea naye kutokana na kutoa kile kitu ambacho wao walikuwa wanakitarajia. Yanga juzi ilifunga dirisha la usajili kwa kumtambulisha beki raia wa Mali Mamadou Doumbia, huku usajili wa kitasa huyo ukimng'oa kiungo Gael Bigirimana kwenye kikosi cha Young Africans. Katika dirisha dogo hili la usajili lililofungwa juzi, imesajili wachezaji wanne Young Africans, wawili ni wazawa na wawili ni wachezaji wa kigeni. Na tayari Yanga iliachana na Heritier Ebeneza Makambo na nafasi yake ikazibwa na striker kutoka Zambia katika klabu ya Power Dynamo Kennedy Musonda. Lakini ugumu ukaja kwamba ni nani mwingine atoke ili kumpisha beki wakati Mamadou Doumbia ambaye ni pendekezo la benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans. Hapo ndipo uongozi wa Yanga ulikuwa unaumiza kichwa na ukakaa mezani kwao kwamba wakijua majina ambayo wamependekeza miongoni mwa wale majina matatu ya mawinga wawili wamtoe labda Tuisila Kisinda na Jesus Moloko na kiungo Gael Bigirimana. Lakini walikaa mezani vizuri uongozi wa Young Africans na wakakubaliana kwamba Bigirimana ndiye ambaye anaondoshwa kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea dirisha hili dogo ambapo atampisha Mamadou Doumbia ambaye alisajiliwa. Na hapo maamuzi hayo yalipita na yakafanyika usiku wa juzi baada ya masaa matatu tu kabla ya usajili wa dirisha dogo kufungwa, ndipo wakamtangaza beki Mamadou Doumbia. Ilikuwa saa 6:01 ya usiku baada ya usajili huo kuwa umefungwa. Gael Bigirimana ameanza kuhitaji malipo yake baada ya mkataba kuvunjwa na mengine madeni ambayo anawadai Young Africans, madeni ya nyuma, ili aende akasake riziki sehemu nyingine. Na inaelezwa kuwa uongozi wa Young Africans umeweza kumuomba Gael Bigirimana wamlipe kidogo kidogo pesa ambayo anadai na pia pesa ya kuvunjia mkataba wake, na jambo hilo limeweza kuwa ngumu kwa Gael Bigirimana na bado hajakubali kwamba Young Africans waweze kumlipa kidogo kidogo kwa sababu wamemvunjia mkataba wake baina ya yeye na Young Africans. Hapo ndipo kazi ambapo inapoanzia kwamba Gael Bigirimana aanza kudai chake hivi sasa baada ya Young Africans kuvunja mkataba wake. Hii ilikuwa ina ulazima sana kwa Young Africans kutokana na kuwa na wachezaji wengi wa kigeni kwenye kikosi chao, na baadhi ya wachezaji wengi wamekuwa hawatoi matokeo mazuri kwenye kikosi hicho baada ya kuwa wamesajiliwa. Ukija ukiangalia mchezaji kama huyu Gael Bigirimana ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana katika kikosi cha Young Africans na hata katika ligi hii ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana profile kubwa sana kwa wachezaji ambao waliopo katika ligi hii. Kwa hiyo hata dau ambalo alisajiliwa kwa Yanga lilikuwa ni dau kubwa sana, na kama unakumbuka kuna siku niliwahi kukuletea taarifa kwamba Young Africans wakitaka kuvunja mkataba wa Gael Bigirimana wanatakiwa kumlipa kiasi cha shilingi milioni 700 za Kitanzania ili kuweza kuvunja mkataba wake, lakini imewalazimu Young Africans bila hata kufikia makubaliano ya kumlipa pesa hiyo, bado anadaiwa na wameweza kuvunja mkataba wake ili kuwahi dirisha dogo ambalo lilikuwa linafungwa mapema sana tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023 ili kuweza kusajili wachezaji ambao wanaweza wakaleta matokeo chanya kwenye kikosi chao kuelekea kwenye michuano ya klabu, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, vile vile na kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara na pia kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kinaendelea, Young Africans kuvunja mkataba wa Gael Bigirimana na bado hawajamlipa pesa zake? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.